Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Nimejifunza kitu kwenye hili neno kwa kweli, na nikaona ni vyema nikushirikisha na wewe. Mungu anaposema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Siku moja nilikuwa nikiingia kwenye gari, tulikuwa naingia kwenye daladala, wako wamama wanne walitangulia mbele yangu. Wakati wanaingia kwenye gari walitumia kama dakika 2 kuingia tu kwenye gari, na hakukuwa foleni ya watu wengi. Baadaye niliamua nikasema, aisee, tumuombe Mungu atupe amani. Mama mmoja alinitazama akacheka. Nikasema, mama, ni kweli ninachokisema? Kama kuingia kwenye gari tu hivi, nyie wamama wanne mmechukua dakika 2, siku ya vita inakuaje? Nikasema ni kweli, hakika wakati wa vita ni akina mama na watoto ndio wanaoteseka. Kuanzia hapo nikasema, Mungu tufunike kwa amani, tulinde. Amani yako ni bora na thamani mno. Kuingia tu kwenye gari ni shida. Je, inatokeaje vita inapoanza? Mama huyu atakimbiaje? Mtoto atakimbiaje? Mama akiwa na mtoto atakimbiaje? Mama mjamzito atakimbiaje? Kiukweli ni shida mno. Naomba tu mtu wa Mungu tusaidiane kudumisha amani, kulinda amani tulionayo. Zaidi zaidi, amaniyaKristo. Amani ya dunia inatunza tu mazingira kusiwe na mapigano na vitu vingine, lakini ile amaniyaKristo inatutunza katika mazingira ya kawaida, lakini inatutunza na katika mazingira ya kiroho. Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. AmaniyaKristo ikufunike, amaniyaKristo ikutunze asubuhi, mchana, jioni na usiku. Barikiwe na Bwana. Takia ndugu zako amani, takia familia yako amani, takia kazi yako amani, shambani kwako na biashara yako na kila kitu. Takia amani. Huduma yako itakia amani, kusiwe na misukosuko. Utukufu wa Mungu kwa wafunike, neema ya Bwana ikawahifadhi. Kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen, amen.